Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, vipi hamjambo humu ndugu zangu wote wazima? Vipi hali zenu, mnaendeleaje? Kila kitu salama? Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi nakusalimieni tu, hamna mpya yote, insha Allah khair. Nakutakieni siku njema.
Tadkhuluna aljanna, nyinyi wote mtaingia katika pepo, illa man aba, isipokuwa ambaye hataki. Ya Rasulullah, tuambie hivi, kuna mtu anaweza akataa asiingie katika pepo, pepo ya Mungu? Qala man at'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, atakayenitii, atakayeishi nilivyoelekeza, akaishi na familia yake kama nilivyoelekeza, dakhala aljanna, ataingia katika pepo. Kwani asiingie? Wa man asani, na atakayeniasi yeye mwenyewe atakuwa amekataa asiingie ndani ya pepo, sio mimi. Mimi nitakuwa nimempa nyenzo. Sasa unaoa mke, unaona mimi nitaishi na mke wangu kwa design. Mtume sallam si alioa, aliishi na wakeze vipi? Ishi na wake zako hivyo. Kwa hiyo ukitoka na bukta siku ya Jumapili mapaja yote yako nje, ndio unaonekana wewe ni mzungu. Pumbavu wewe. Jika kabisa wewe. Sisi unajua na watoto wanajua baba yetu sisi ni mzungu, ana maisha ya kizungu. Eti maisha ya kizungu kisa ni wanatembea mpaka saa 6 saa ngapi, wakifungulia mlango wanaingia kulala. Baba yetu haulizi wewe umekuja saa ngapi wala baba hana mambo ya Kiswahili. Kumuuliza binti yako anarudi saa ngapi ndio mambo ya Kiswahili hayo. Mungu amekupa watoto ndio unashindwa kuwauliza na kuwasimamia, unasema ni mambo ya kizungu, kuacha wewe huru. Pumbavu wewe. Kizungu gani hicho? Wako watoto wa kike watafufuliwa siku ya Kiyama, amemshika baba mkono na akashika kwenye kichwa, anamuuliza Allah, saluhu lima hadhalani, muulize kwa nini alinitelekeza. Marufuku mtoto wa kike baada ya saa 12 unamtuma dukani akafanya nini? Tumewalinda hawa, na amesema atakayewatunza watoto wa kike mpaka akawaozesha, mimi naitwa kwa katika pepo hivi. Hii ni mali. Hujionea huruma ulivyotafuta mahari wewe, mnahangaika kutafuta mahari mpaka unakwenda kuozesha, unalea mimba, unamkuta mtu mzima kama mimi nimesimama barabarani saa 12 nasubiri gari mchukue mtoto mpeleke shule, kadogo hivi. Leo kishakuwa mtu mzima unaacha, alafu useme sisi ni wafuasi wa Mtume. Sisi wafuasi feki. Mtu yuko nyumbani kwake hana dharura yote, lakini shika vijiko, kula vijiko, anakula kushoto mbele ya watoto, na watoto wakiona vile sasa, baba yetu mzungu bana na maendeleo. Unaona mzee kashika ukuuma, kashika kisu, kuna uma anakata, anakula kwa uma, mzungu kabisa baba yetu. Pumbavu, mzungu wa hivi. Mtoto wa Kiislamu, baba na mama wapo, anavaa suruali ya kuchanika, mapaja yako nje, unamuuliza kwambia shehe ni fashion. Fashion ni kitu gani? Mjinga yeye. Subhanallah, yani hizi akili kazi yake nini? Huyo fashion baba yake ni nani? Anaishi mtaa gani? Tumuulize kama suruali imechanika au haijachanika. Wafuasi wa Mtume feki hawa, wafuasi gani hawa? Lazima turudi kwenye nidhamu ya Kiislamu. Hatuwezi kuwa ni Waislamu wajanja wajanja, lazima turudi. Na hili ndugu zangu nikwambieni ni moja katika matatizo ya kutokusoma. Lakini nakwambia bwana, unajua mimi baba yangu Muislamu, babu yangu Muislamu. Asili yako ni Muislamu, lakini hata ukiambiwa soma Ayatul Kursi huwezi. Lakini sifa sisi ni Waislamu, tumezoea Uislamu, asili ya Uislamu itakusaidia nini?